Lakini muda huu ambao tunazungumza Gigy yupo ICU.
Anaumwa, mengine tuyaache yawe siri yake, kwa sababu ninachozungumza hapa mimi ni kile ambacho hata yeye amezungumza na mimi. So kwa namna hiyo, mengine tuyaache, tuhifadhi, anasema privacy zake.
Sawa. Dami Martha, wewe ni mtu ambaye mara nyingi unajua lifestyle ya wasanii.
Ndio.
Tumeona watu wengi namna ambavyo wanasema kuhusu Gigy Money kwamba kwa muda mrefu Gigy amekuwa hayuko sawa kiafya ya akili.
Mm, mm,
Yaani ukiachia mbali na kuumwa ambapo leo amepelekwa hospitali, lakini kiafya ya akili hakuwa sawa.
mm, mm,
Kwa jinsi ambavyo unafuatilia maisha ya Gigy, unamuona harakati zake za maisha kila siku, pengine ni kweli kuna namna Gigy alikuwa hayuko sawa kwenye afya ya akili.
mm. Hapana, Gigy yuko sawa. Gigy yuko sawa na namuona wazi kwa sasa alipofikia, ametambua hata umuhimu wake katika nchi hii, na kwa namna hiyo amekuwa hata anajitokeza kukemea mambo kadhaa, na kwa kile anachokifanya wasimuone kwamba amechanganyikiwa. Ana mapito ambayo alipitia, ana vitu ambavyo alipitia. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kuzungumza, jamani, watu wamsikilize. Unajua ishu moja ya Gigy, Gigy ni mtu wa furaha sana, na tabia yake sio ya kunung'unika sana. Unajua mtu ukishakuwa mnung'unikaji, kuna kitu unakosa, na inapotokea, kwa mfano sasa hivi Gigy ndo ameamua kusononeka, fulani ulinifanyia hivi, ulinitesa sana, watu hawajamzoea vile. Sio kwamba basi ndo akili yake ina shida, hapana, nadhani ameamua tu kuwa mwazi. Lakini mimi ni muasi, ajijue yeye ni mwanamuziki, mtu mzee, lakini ambayo anaona hapaswi kuzungumza basi azungumze, kwa sababu kwa umri kama wake anajua kabisa nini nizungumze, nini nisizungumze.
Ndio Martha, kwa baadhi ya watu mitandaoni wameweza kuunganisha dots na kuanza kusema comment kwamba labda huenda anavyoumwa Gigy Money kutokana na mtu wa starehe, pombe nyingi. Wengine wanaunganisha tena labda zile plastic surgery yake ya bei ndogo huenda ndo imeleta matatizo haya. Kwa chini chini labda ambazo labda umesikia taarifa labda mara kwanza alipata na nini mpaka kupelekwa hospitali.
Naomba nitunze, manake vingine ni privacy zake mwenyewe. Kwa kweli natamani kuzungumza aliyokutana nayo, lakini wala hayahusu Hennessy zake anazogonga cheers kila kukicha, wala hayahusiani na champagne anazo cheers, wala hayahusiani na plastic surgery.
Plastic surgery.
Amefanya plastic surgery nzuri tu ya bei nzuri, wala sio cheap surgery, na anaendelea vizuri, lakini anaokutana nao ni mengine yanatisha.
Na kuna wengine naona kama wameshaanzisha timu wameleta mgomo kutaka kwamba labda ikitokea Gigy anahitaji msaada wa kuchangiwa, hawataki kabisa kumchangia kwa sababu wamesema wasanii sasa hivi kama wamezidi, wanajiachia sana, wanafanya starehe, mwisho wa siku wanakuja na matatizo, wanarudi tena kwa.
Na hao wa aina hiyo sasa wanasubiriaga chini ya mwarobaini. Usimkadirie mwenzako matatizo. Mungu ni wetu sote. Anachopitia sasa hivi Gigy ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akapitia, lakini kwa jinsi nilivyozungumza naye namuona mpaka kesho Mungu atamfanyia wepesi, atakuwa anaendelea vizuri.
Itakuwa sawa. Sawa, Dami Martha, mara nyingi umekuwa ni mtu wa kuwashauri wadogo zako ambao wapo kwenye tasnia, unakuwa unasemaga public kabisa kwamba fulani lifestyle, nguo zake anavyovaa na nini.
Ndio.
Lifestyle ya Gigy inaonekana wengi wa hawapendezwi nayo huwa kwa namna ambavyo anakuwa mtu wa ku hang out usiku kucha, anakuwa club na nini, ukiwa kama dada yake, pengine akiwa sawa na kapona, kuna lolote ambalo unaweza ukamshauri kwenye lifestyle ambayo amekuwa akiishi, au kwako ni sawa, pengine vimwache Gigy na maisha yake?
Gigy mimi naona mara nyingi huwa ana mashabiki wengi sana. Watu wanampenda anavyoongea ukweli. Nazungumza ukweli hapa. Watu wanampenda anavyoongea ukweli. Ndio hivyo ambavyo mara nyingi watu humwambia. Na mara nyingine watu wanasema hajibrandi kama mwanamuziki. Na hizo sio nyingi sana. Lakini nimeona anataka kuchukiwa hivi juzi kati.
Baada ya kuvutana vutana na dada wa Ulaya. Mimi ni mtu tofauti sana. Inapotokea mtu ana maoni yake, mwacheni azungumze jamani. Mbona wengine wanazungumza? Eh? Wala no hereni, no electricity wanazungumza na hatuwabugudhi, hayo ni maoni yao. Kwa hiyo unajua ni ukweli kabisa Tanzania ni kisiwa cha amani. Trust me. Na ndio maana ukija kwangu ukazungumza lolote, mimi nakuheshimu. Ifike mahali kila mtu apewe wakati wake wa kuzungumza na mazungumzo yake anayoongea aheshimiwe. Though kwa Gigi mimi najua ni mama, afanye yote anayoyafanya, asisahau kwamba yeye ni mama. Huo ndio ushauri wangu.
Pengine
Aende anakoenda, lakini ajue nyumbani ameacha mtoto, asiniangushe.
taarifa ya kuumwa kwa Gigi ilitoka ni masaa mengi mpaka sasa. Dada Martha, una namba ya pengine ya Jonijo au dada Zamaradi ambaye mara ya mwisho nakumbuka ndo alikuwa anamsimamia kazi zake Gigi. Una mawasiliano yoyote ambaye tunaweza tukapata pengine kile ambacho kinaendelea kwa sasa?
Gigi yuko kwake,
Ameshatoka hospitali.
atatoka tu na atakuwa kwake. Jipangeni muende. Inshallah, jipangeni muende. Ndio.
Tujipange twende kweli.
Jipangeni muende. Kabisa. Na kwa Jonijo ni pale juu tu.
Na
Jipangeni muende.
Sasa Jonijo kwa sasa tunaweza kumpigia tu simu hapo.
Jipangeni muende jamani, jipangeni muende. Na ni jambo jema kutembeleana. Ukimzungumzia mtu kama Gigi. Jamani, Gigi akipata tatizo ni vyema tu hata sisi wanahabari tukamjulia hali yake, na ndio maana leo nimesema mimi hapana, lazima nimtafute. Ndio.
Sawa bwana, kuna mengi sana mjini. Tumezungumza hilo la Gigi kwa sababu ilikuwa ni muhimu, sababu ilikuwa ni taarifa ambayo ni ya ghafla sana.
Ndio. Ndio.
Chapisho lako la Instagram bwana la kijiji.
Mambo mjini ni entedede, mambo ni mazuri kiukweli kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Wana Dar es Salaam wako moto.
Mm.
Wako
Wako moto, wako less, kila mtu na mpenzi wake, wanaoibiana wanaibiana.
Mm. Mm.
we
Kina dada ambao wameamua kabisa kuchiti wanawachiti wapenzi wao.
Mm.
Lakini niwakumbushe tu, za mwizi ni 40. Chochote unachokifanya ipo siku kitabainika.
Mm.
ndio
Bora abaki au wabaki njia kuu. Yes.
Sawa Martha, tukikutana na wewe bwana kunakuwa na mengi sana. Kabla hatujaenda huko, kwa sababu ile pia limetokea wakati tuko njiani tunakuja hapa.
Ndio. Ndio.
Taarifa ya Gigy Money bwana kuwa sio hali yake kiafya sio nzuri na yuko hospitalini.
Ndio. Ndio.
Unajua wewe pia inawezekana kuna taarifa ambazo utakuwa umeletewa pia za ndani, kwa sababu ni watu mara nyingi stories zile kuna watu wengi ambao wanawaletea. Taarifa ya Gigi kuumwa na kuwa hospitali, pengine kwa namna wewe umeipata kwa undani zaidi.
Gigi anaumwa. Gigi ni mgonjwa. Gigi aliumwa mpaka ndugu na marafiki zake ikabidi wamwahishe hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na alipofika pale Muhimbili, haraka haraka kwa hali aliyokuwa nayo, madaktari ikabidi wamwahishe zaidi.